Na hapa niungane na mwanangu Harmonize anaposema kazi iendelee, tufanye kazi tusonge mbele.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Mtwara oye! Naomba tukae, naomba tukae. Mtwara kuchele. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, pamoja na mawaziri wote mliopo katika msafara wangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kanali Ahmed Abbas, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Saidi Nyengendi, pamoja na uongozi wote wa mkoa na wilaya, Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu, kamati za siasa mkoa na wilaya na wote mliopo, Waheshimiwa wenyeviti na wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge na wabunge wa mkoa mliopo, Mheshimiwa Lauta Kanoni, mkuu wa wilaya ya Masasi, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali na sekta binafsi, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa wa Mtwara pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu wa Masasi, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, ndugu wana Masasi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Masasi oye! Ndugu zangu wana Masasi, nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa Masasi leo katika mkutano huu wa hadhara hapa Bomani, tukiwa na afya njema, tukiwa salama, na nawashukuru sana wananchi wa Masasi kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Nashukuru kwa heshima mlionipa. Aidha, nikiwa nahitimisha ziara yangu katika mkoa wa Mtwara hapa wilayani Masasi, nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa Mtwara kwa kujitokeza kwa wingi kunipokea na katika mikutano yote niliyofanya katika wilaya zote za mkoa wa Mtwara. Kwa kweli nimejionea mwenyewe kwamba kweli Mtwara kuchere. Lakini katika ziara zangu tulikuta mikusanyiko mingi mingi ya watu wengi wengi njiani. Kuna wale ambao tulisimama kuongea nao, lakini kuna wale kwa sababu ya muda tuliwapita hatukusimama. Naomba sana mkuu wa mkoa uniombee radhi kuweza kusimama na kusalimiana nao. Niwaahidi tu kwamba nitakuja tena Mtwara na maeneo yale ambayo niliyapita nitahakikisha nasimama ili kuongea nao. Lakini pongezi za pekee kwa mkoa wa Mtwara na wilaya zote. Mtwara niliyoijua imebadilika mno. Maendeleo yanatokea hatua kwa hatua na maendeleo ni dhahiri yameonekana. Ndugu zangu, serikali yenu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya ustawi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Nikiwa Mtwara, nilianza ziara yangu kwa kuzungumza na wazee wa mkoa ambao walikuwa wakilisheni watu wote na kusikiza changamoto zinazoukabili mkoa, lakini pia kupata hekima na busara kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu kuliendesha taifa letu. Katika mkutano ule, wazee walikuja na hoja 3 kwa 4. Moja ni hoja ya matumizi ya bandari ya Mtwara. Walitaka bandari ile itumike kuleta usafiri, urahisi wa usafiri toka Mtwara kwenda maeneo mengine ya bandari ya Hindi kama Dar es Salaam na Zanzibar na kwingineko, lakini walitaka pia bandari ile itumike kwa kusafirisha mazao yanayozaliwa hapa Mtwara kama korosho, ufuta na mbaazi, na hilo halikuwa na utata. Lakini pia walikuwa na hoja kubwa ya bei ya korosho ambayo tulizungumza nao na kuelewana, lakini pia walikuwa na ombi kubwa la kuhakikisha barabara inayotoka Mtwara mpaka hapa Masasi inajengwa na inakamilika. Hizo ndizikuwa hoja za wazee wa Mtwara. Aidha, nilipata fursa ya kukagua na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Nikiwa pale wilayani Mtwara, nimepata fursa ya kukagua na kuweka jiwe la msingi au kufungua hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini, hospitali kubwa ambayo itatoa huduma kwa kanda yote ya Kusini, lakini pia kwa nchi jirani kama Komoro na Mozambiki. Tunatarajia pia watatumia hospitali ile. Nilipata fursa ya kuzindua chujio la maji pale Magamba. Niliona ujenzi wa uwanja wa ndege, uwanja mkubwa umepanuliwa. Mtwara sasa inakwenda kuwa, tutakapomaliza kabisa, Mtwara inakwenda kuwa na kiwanja cha kimataifa. Lakini vile vile nilizindua barabara ya Mtwara Mnivata, na ni barabara hii inayokuja hadi Masasi. Nilizindua kilomita 50 za awali ambazo tayari zimejengwa na zimeanza kutumika. Niliona pia shughuli za uboreshaji wa bandari na nikaona hoja ya wazee wa Mtwara kuitumia bandari ile kikamilifu. Hayo ni kwa upande wa wilaya ya Mtwara. Lakini kwa upande wa wilaya ya Newala niliweza kupata taarifa za ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Newala pale Michemo, lakini pia ujenzi wa mradi wa maji Makonde na jengo la utawala halmashauri ya Newala. Kwa hiyo hizo ndizo shughuli nimefanya pamoja na kuzungumza na wananchi katika mikutano ya hadhara. Nikiwa wilaya ya Masasi hapa, lakini pia nilipita Nanyumbu na kwenyewe na Tandahimba na kwenyewe nilifanya shughuli mbalimbali. Lakini nikiwa hapa wilayani Masasi nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi jengo la utawala halmashauri ya wilaya ya Masasi jana. Ni jengo zuri, liko kwenye asilimia 94 na nadhani karibu litamalizika, na bado ujenzi katika maeneo mengine ya mbele nje ya jengo unaendelea. Lakini pia nilipata kukagua asubuhi hii, kukagua ghala la kuhifadhia mazao pale Mangaka. Ni jengo zuri lenye uwezo wa kuhifadhi tani 1500 za mazao mbalimbali. Na sasa tupo hapa kwenye mkutano huu wa hadhara kuhitimisha ziara yangu ya mkoa huu wa Mtwara. Nadhani shughuli hizo zote nilizozifanya zimefanya ziara yangu mkoani Mtwara kuwa nzuri na kuwa ziara ambayo imesukuma kwa kiasi fulani maendeleo, sababu katika maeneo mbalimbali nimepokea changamoto na tumezitolea suluhisho pale pale. Kwa hiyo kazi ya kuleta maendeleo bado inaendelea. Kwa ujumla, kazi iliyofanywa ndani ya mkoa ni nzuri sana katika sekta ya afya, elimu, maji, umeme pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiweko barabara za TANROADS lakini pia barabara za TARURA. Kazi ni nzuri na naomba sana tuweke bidii kuendeleza kazi hiyo. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Masasi kwamba maendeleo yanakuja kwa vitendo na kwa kuchukua hatua mahsusi na si kwa maneno. Maendeleo ni vitendo. Maendeleo hayawezi kuja kwa kupiga maneno tu kwenye vibaraza, kwenye maskani na maeneo mengine. Kwa hiyo basi, miradi hii ambayo serikali inaitekeleza nchini kote, sio tu Mtwara, nchini kote, tena katika sekta zote, tunafanya hivyo ili kuimarisha maisha ya wananchi wa Tanzania, na hayo ndiyo maendeleo yenyewe. Sasa ili tulete maendeleo lazima tufanye kazi.
Maendeleo ni kufanya kazi, na ndiyo maana ninatoa rai au wito kwa Watanzania wote popote walipo kuunga mkono jitihada hizi za serikali na kufanya kazi kwa bidii. Nimekuwa nikisema maeneo mbalimbali ya Mtwara nilikotembea, kama ni mkulima anza sasa. Serikali imejitoa kukuza kilimo kwa kiasi kikubwa. Anza sasa kupanua mashamba, kuongeza mashamba ili ulime zaidi, uzalishe zaidi, mazao yawe mengi zaidi, tuuze zaidi, tupate fedha zaidi ili kuja kujenga Tanzania yetu. Na hapa niungane na mwanangu Harmonize anaposema kazi iendelee, tufanye kazi tusonge mbele. Na alisema Mama Samia tubebe, lakini mimi nasema serikali itawabeba. Tufanye kazi tusonge mbele. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika maeneo mengi niliyopita, ikiwemo hapa Masasi, zipo changamoto au mahitaji mbalimbali ya maendeleo, lakini kubwa na za jumla ziko nne ambazo ni maji, umeme, bei za mazao hasa korosho na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Hizo ndizo changamoto kubwa, lakini hapa nimesikia nyingine tatu ambazo tutazisemea huko mbele. Nianze na lile la maji kwa Mtwara hapa. Najua tatizo kubwa la mkoa huu ni kukosekana kwa vyanzo vya maji vya uhakika. Kuna chanzo kimoja cha mto Ruvuma na serikali imejipanga kutumia chanzo hicho kuondoa tatizo la maji ndani ya mkoa huu wa Mtwara.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?